Zaidi ya wakazi 300 wa jamii ya Wamakonde huko pwani ya Kenya na Wapemba wanaoishi katika kaunti ya Kwale waliwasili mjini Nairobi siku ya Alhamisi baada ya kutembea karibu kilomita 500 kwa siku 4 kutoka Kinondoni, Kwale, ili kuwasilisha madai yao ya kutambuliwa kama raia wa Kenya.
Sasa hivi tuko hapa Nairobi kwa ajili ya vitambulisho. Tupata kazi lakini hatuwezi kutumia kwa sababu ya kitambulisho. Sasa that's why tuko huku Nairobi, tunaelekea kwa Mheshimiwa Rais angalau tu atukubalie tupate ID kwa sababu tufanikishe malengo yetu.
Hata hivyo, katikati ya njia walisaidiwa na Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya ili kukamilisha safari yao. Wamakonde wanasema wamesubiri kwa muda mrefu sana kupata vitambulisho baada ya kuletwa nchini humo kutoka Msumbiji na wakoloni ili kufanya kazi katika mashamba ya makongwe. Kwa upande mwingine, wakazi kutoka Pemba, Zanzibar pia waliletwa na wakoloni kufanya kazi katika wilaya hiyo. Mwenyekiti wa jamii ya Makonde Thomas Nguli anasema
Hali ya Kenya bado kututambua, kwa sababu kututambua ni kupata ID. Tukifikiria vizuri sana, maisha yetu ni yako katika maisha ya giza. Kama mnavyotuona sisi tunaishi katika boksi moja, tumefungiwa. Kwa sababu nini nasema? Ukiwa umekosa kitambulisho, umekosa birth certificate. Ikiwa umekosa kitambulisho, umekosa title deed. Kama umekosa kitambulisho, umekosa kuweka pesa benki. Kama umekosa kitambulisho, unakosa hata pesa.
wakiwa njiani, maafisa wa usalama waliwasimamisha mjini Voi na kwa rai kurudi, akiwahakikishia swala lao litajadiliwa kwenye kikao kijacho cha baraza la mawaziri, lakini walikataa na kuendelea na maandamano. Inaripotiwa kwamba serikali ilijaribu mara tatu kuwaorodhesha wakazi wa jamii hiyo na mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2015, lakini hadi hii leo hawajapewa vyeti vya utambulisho wala kuarifiwa hali ikoje.
Wengine wamezaliwa huku na mpaka dakika hizi wanazungushwa na serikali kwamba wataandikishwa kama wananchi wa Kenya, lakini kufikia saa hii bado. Sasa tumeamua kufanya hii peace walk kwenda mpaka kwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, tumueleze matatizo yetu na atuambie kwa nini mpaka dakika hizi wenzetu ambao ni wa jamii ya Kimakonde, Warundi, wa Rwanda na kabila zingine ambazo hawajapewa vitambulisho zaidi ya miaka 50.
Matumaini yao ni kuweza kukutana na Rais Uhuru Kenyatta na kumweleza kadhia yao. Kwa niaba ya waandishi wetu wa Nairobi na Mombasa, mimi ni Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.